Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwaka wa pili tokea Mtume kuhama Maka kuhamia katika mji wa Madina, mwezi wa Shaaban, iliteremka aya iliyokuja kufaradhisha funga ya mwezi wa Ramadhani. Aya hii imo katika Suratul Baqara aya ya 183. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi wale ambao mlioamini, imefaradhishwa kwenu funga kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ilipoteremka aya hii, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake akafunga Ramadhani 9. Funga hii au mwezi huu ndio mwezi wa funga, lakini mwezi wa kusimama usiku, mwezi wa kusoma Qur'ani, mwezi wa kuachwa huru na moto na kusamehewa, mwezi wa sadaka na kufanya yaliyo mazuri, kufanya mema, mwezi ambao ndani yake kunafunguliwa milango ya pepo, na ni mwezi ambao mema mtu akifanya yanalipwa zaidi kuliko miezi mingine ya kawaida. Lakini pia ni mwezi ambao dua zinakubaliwa ndani yake. Siku chache zimebakia tutaingia katika mwezi huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu ameuelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa kuamini kuwa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyu husamehewa yaliyopita katika madhambi yake. Ili mradi ni mwezi wenye fadhila nyingi. Wajibu wetu sisi ni kujiandaa, na maandalizi mazuri ni kujiandaa kwa kufanya kheri, kujiandaa kwa kutumia vizuri mwezi huu wa Ramadhani, sio kuingiwa na unyonge kuwa kama kwamba sasa karibu tutaingia kwenye adhabu. Hapana. Masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee, wao wanasema ilikuwa kila aya ikishuka inayoanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, wanasema ahassa kullu wahidun minna annahu minhum, kila mmoja kati yetu alikuwa anapata hisia kwamba yeye ni miongoni mwa hao ambao Mwenyezi Mungu anawaita enyi wale ambao mlioamini. Kwa namna hiyo hiyo aya hii ya funga ilivyosema ya ayyuhalladhina amanu, inataka na sisi tujihisi kuwa ni miongoni mwa hao. Imefaradhishwa kwetu funga, lakini lengo la funga ni sisi kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu maana yake ni kuweka ukuta kati yako na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi na kuyaridhia. Kwa hivyo tutambue kwamba hatuko mbali sana na kuingia mwezi wa Ramadhani, lakini lililo kubwa na muhimu kwetu ni kufanya maandalizi ya kisawa sawa, kutumia vizuri wakati huu wa mwezi wa Ramadhani Ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amesema, inna lirabbikum fi ayami daharikum nafahati ala fata'arradu laha la'alla ahadakum an tusibahu minha nafha la yashqa ba'daha abadan. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ya maisha yetu, masiku ambayo tunaishi hapa ulimwenguni, ndani yake kuna nafahati, kwamba ziko nyakati maalum, ziko nyakati maalum zina fadhila, amezifanya kuwa hizo ni bora zaidi. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala fata'arradu laha, hizo nyakati nafahat ambazo wanazuoni sehemu nyingine wamefasiri kwamba ni ataat, zawadi maalum ambazo wameziweka katika nyakati maalum. Akasema zitumieni, zifanyieni kazi vilivyo. La'alla ahadakum, kwa sababu huenda mmoja wenu, na wenda ya Mtume sallallahu alaihi wasallam manake ndivyo itakavyokuwa, akaja kupata katika hizo ataati hizo, akapatwa na moja ikamuingia, ikawa ndiyo sababu ya yeye kutokuwa muovu milele. Miongoni mwa hizo ataati, hizo zawadi, hizo nafahati ni mwezi wa Ramadhani. Kwa kuwa ndio tunao, hauko mbali na sisi, tujitayarishe kuutumia kama alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani mara ngapi tumeshuhudia kwa mtu kabla ya Ramadhani alikuwa muovu sana, lakini baada ya Ramadhani yeye amekuwa mtu mwema. Kama kabla ya Ramadhani alikuwa mwizi, baada ya Ramadhani yeye ndo anachuma anawapa wengine, ikithibitisha maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inatokea katika zile nyakati maalum mmoja wenu akapatwa na nyakati ile, ikawa ndo sababu ya kumbadilisha asiwe muovu tena. Inawezekana kwamba wewe ni mtu mzuri, mtu mwema, watu wa jamii yako wanakutambua hivyo, lakini unalo jambo ambalo usingependa watu wako wajue, kwa sababu wakijua watastaajabu kwamba ni wewe, na umehangaika sana kuliacha jambo hilo, lakini mwenyewe huwezi. Njia ya kufanikiwa kuacha ni kujipanga kutumia vizuri msimu huu wa Ramadhani ambao ni katika nafahati, kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipatwa ndani yake na kile kilichokusudiwa, itakuwa sababu ya kukubadilisha usiwe muovu tena.
Pengine kinachokushinda ni uzinifu, huwezi kuacha, lakini wewe ni mtu mzuri sana, hukosekani msikitini. Dawa ya kukuwezesha kuacha, jipange kutumia vizuri nafha hii ya mwezi wa Ramadhani. Pengine wewe ni mtu mwema, lakini una tabia ya kugombanisha watu, unahangaika kuacha lakini huwezi. Dawa yake, jipange kwenye Ramadhani hii, huenda ukapatwa na ile nafha ikawa sababu ya kukubadilisha usiwe muovu tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tupate yale yote ya kheri yaliyokusudiwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Mwezi huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha dakhala Ramadhan, mwezi wa Ramadhani ukiingia, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo. Tujipange vizuri kabisa, na kujipanga sio kwa kujaza mafutari nyumbani, kujipanga kwa kutengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kila dakika, kila sekunde, kila saa ndani ya mwezi wa Ramadhani unaitumia katika mambo ya kheri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ala fata'arradhu laha, hizo nafahati hizo jipangeni, zindukeni, zitumieni vizuri, na sisi tuwe miongoni mwa hao ambao watatumia katika namna iliyo nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول.